Watazamaji wa Plus 257, na hapa tupo kwenye uwanja wa Ukafe, tumefuata timu ya taifa ya Burundi wakifanya mazoezi, na hapa tuko na mheshimiwa mwenyewe. Ngoja tumpe nafasi ajitambulishe karibu na watazamaji wetu. Na kusalimia mzee.
Nawasalimia.
Unaweza kujitambulisha karibu na watazamaji wetu.
Mimi naitwa Constantine Mutima, niko team manager wa timu ya taifa ya Burundi.
Kwa mechi tunasema tutazungumza kwa mechi ya kesho, wewe kwa upande wako umejipangaje na timu yako?
Sisi kwa timu yetu tuko imara na tuko safi. Tuko tayari, tunasubiri tu kipenga kiwe tayari tuingie uwanjani. Na hapo timu iko safi, wachezaji wote wako poa, hakuna mgonjwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tumeona nani, naweza kusema kocha wa timu ya Tanzania ni Mburundi, na leo hii wamewasili Burundi. Na wewe kwa upande wako kama yeye Mrundi unafikiriaje kwenye upande wako wewe kama manager wa timu ya taifa ya Burundi?
Kocha wa timu ya taifa ya Tanzania ni Mrundi kwetu, tunamfahamu. Amecheza mpira hapa Burundi, amekomalia hapa. Masomo yake ya ukocha amesomea hapa. Baada ya masomo yake amecoach timu hapa, tunajua mfumo gani anatumia. Ndio maana sisi tuna wasiwasi. Sisi tumetoka kwa AFCON, tumecheza na timu kubwa sana zaidi ya Tanzania. Tumeiga mambo mengi, tunajua mfumo gani atatumia, tunajua mfumo wetu, tunajua jinsi tutacheza. Na tutacheza nyumbani, mcheza kwao mtunzwa. Hatuna wasiwasi. Mimi naomba tu mashabiki waje tu watushangalie, mpira utakuwa mzuri.
Warundi kwa ujumla unaweza kuambia nini watazamaji wa TV yetu?
Mimi nafikiri wote kesho wasishinde. Tangia saa 5 uwanja utakuwa umefunguliwa. Waje uwanjani wako wafunike kwa wingi, washerehekee timu yao. Nafikiri najua wengi wamekasirika kwa maana tumetoka huko AFCON hatujafanya vizuri. Ila njoo hivyo, Mungu amekuwa amepanga hivyo. Lakini kwa sasa hii sasa tumesoma na masomo tumetoa huko, ndio tutaanza game yetu ya kwanza kesho. Na tutaonesha kitu gani tumetoa huko, funzo gani tumetoa huko. Kabla tumepata tu muda mdogo wa kujiandaa na timu, ila tumechange kidogo. Kuna wachezaji wapya wameingia kwenye timu, ila si wapya lakini ni wa vijana chipukizi wametoka mu junior team na under 23, na kuna umoja nafikiri wawili ndio wapya wamekuja wanachezea kiungo cha Ulaya Belgium division ya pili, ila wengine wote wanafahamiana wenzao. Yaani tunaweza tukaomba wote waje, timu iko imara, sisi wote tuko sawa, morale upo juu, hamna wasiwasi.
Kwa upande wa waraia, kuna waraia wengi tumesikia watatoka Kigoma, watatoka mikoa ya karibu na Burundi kuja kusapoti timu yao, na Warundi haswa haswa tunataka kujua ni waite kabisa wenyewe waje kusapoti timu yetu ya Burundi.
Yaani naweza kawaambia wasifuate ule msemo wa Tanzania sema wanakuja kufika Burundi. Sisi tumesema na kocha ameongea, kesho ndio filimbi itapigwa, tutajua nani atafika mwenzie. Na ule msemo baada game waendelee wanasema tunafekana. Sasa mimi kitu naweza kaomba waje kwa wingi. Watanzania tunawafahamu sana, wametoka matumbuzoni zao wanaongea. Mke wangu ni Mtanzania, najua mdomo wao wanaongea sana, lakini kawaida yao hiyo haiwezi kutushtua. Tumeshaanza Tanzania game nyingi sana, tunawafahamu. Wakati Tanzania ina wachezaji wakina Lunyamila jo Tanzania 1998 bila sijasahau. Tumecheza game moja hapa tukawafunga goli moja, wakamkimbiza kocha wao, wakatia mwingine kocha mpya. Tukaenda kwa Tanzania game ya marudio, wakasema watatufua huko. Wamekuwa tumia msemo tutawafua. Yaani watatufua na sabuni, sijui ilikuwa sabuni gani, Omora kifua nguo. Lakini tumefika huko sisi tukawanyukura, na kuyongurula, tukawanyukurula. Basi sisi hatuna wasiwasi. Timu iko safi, wachezaji wetu kama wote wanachezea nje Ulaya. Hakuna mchezaji hata mmoja anachezea Burundi. Yaani wana experience, wako imara. Nafikiri wana wasiwasi, wana pressure. Yaani utakutana tu watu wadogo ndio wana pressure, mashabiki lakini wanasema pressure nini? Msio na wasiwasi. Mpira ni ule ule tu, mnajua Burundi, unajua sisi tumecheza na wakati tuko AFCON, tumecheza na Algeria. Mpaka sasa watu wakasema wako wanajua kama Burundi anacheza mpira kama huyu. Sasa kwa mimi kama team manager na confidence na timu yetu, na confidence ya watoto wa jogo. Hivi timu nafikiri iko na average ya miaka 25, 24, na watoto wana njaa. Unajua mtoto kama ana njaa hata kula kisa anakuwa iko na appetite analia. Nao wana njaa kushinda, wana njaa kufikisha Burundi sehemu. Sasa tuwaambia mashabiki wote fasi wapo waje, watu wana hamu. Sisi wote tumetupa makazi zetu miezi mitatu sasa niko hapa Burundi.
Sijarudi nyumbani nafasi naishi huko. Jua kuandaa timu hii. Sasa bado masaa machache, tunaomba mashabiki wote mje kesho kwa wingi, msio na wasiwasi.
Yeah. Na kuhusu mechi ya Jumapili mmejiandaje upande wa Burundi? Maana tunasikia Burundi itasafiri Tanzania kwenda kushiriki kwenye hiyo mechi.
Nimekwambia sisi tumejiandaa kwa kusonga mbele ligi hii. Kwa maana wanatashinda ndio wataingia kwenye magroups ya qualification ya World Cup. Gisi Tanzania imejiandaa game zote mbili, na sisi ndio gisi tuna mfumo wa kujiandaa game zote mbili. Wachezaji wote wako fiti. Tumeleta wachezaji wengi wanatapata lolote aja, basi wote yupo hapa, yuko fit. Hatuna tatizo.
Shukrani.
Tumewashukuru sisi.